Hatimaye Aunty Ezekiel ikafanikiwa kujifungua mtoto wa tatu, na inaelezwa kuwa mtoto huyu ana jinsia ya kike. Mtoto wake wa kwanza alizaa na dansa wa Diamond Platnumz aitwaye Mose Iyobo, na hawa wawili waliobakia amezaa na msanii aitwaye Kusa. Siku ya jana Kusa alishare video katika mtandao wa TikTok ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa hospitalini na mkewe huku akiwa amemshika mtoto wake. Pia alishare video kadhaa ambazo zilikuwa zikimuonyesha kipindi ambacho mke wake akiwa mjamzito na siku ambayo Aunty Ezekiel alipoenda hospitalini ili kutazama jinsia ya mtoto wake. Wacha tutazame video hizo. Pia usisahau kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Kwa mtoto mmoja tu wa kwanza ambaye ni Kuki, lakini hawa watoto wangu wengine wote huwa napanga. Kwa hiyo hata hii nilipanga na nikachagua mpaka siku ambayo nataka kubeba ujauzito. So hiyo siku nilijitahidi mpaka nikapata ujauzito. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa nakifanya kwa tulijitahidi, yeah.
Mlijitahidi.
Nilijitahidi kwa sababu naweza kusema mwenzangu alikuwa hajui kama mimi najitahidi kutaka nini.
Hukumwambia kwamba wewe unataka this time nataka
Sikumwambia. By the way, yeye alikuwa anataka before, ambapo mimi nilikuwa sitaki. Nilikuwa siko tayari, naweza kusema. So nilipofika mimi kwamba niko tayari, nikajua tu yeye atakuwa comfortable kwa sababu ni kitu ambacho ameshanisumbua muda mrefu kwamba nataka mtoto mwingine, nataka mtoto mwingine. Kwa hiyo ilipofika hapo mimi ndio nikawa sasa najitahidi ili kwa kipindi kile ambacho mimi nimepanga kiwe kwa wakati ule, kwa sababu mipango tayari ilikuwa iko kwenye ratiba.
Okay, sawa.
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.